Mimi bado naliangukia jeshi. Ninawaombeni sana sana, mwokoeni Tundu Lissu. Naombeni sana, tuokoeni Watanganyika, hata kama tumesema mumetusaliti, mumetuuza, lakini ukweli ni kwamba uchungu na maumivu yanavyozidi, utarudi kumwomba yoyote anayeweza kukuokoa. Na ndio maana hata mataifa mengine tunasema tunayaomba, na watu wengine wanaweza kutuonea huruma Tanganyika, watuokoe. Walioshika mpini, walio na amri ya mwisho kuhusiana na danadana zinazopigwa huko mahakamani kuhusiana na Tundu Lissu ni watu ambao spirit yao kabisa, wao kwao ni sherehe na ushindi mkubwa wanapoona Watanganyika tunalia. Yaani wanapoona mtu anateseka anavyolia hivi, kwao ni ibada kubwa sana, ni ibada kubwa sana. Na hawajajua hata timu moja, pengine timu ma CCM hawajajua. Kuna vikao ambavyo mimi kwa ulimwengu wangu wa Mungu nimejua kuna vikao vingi wanakaa, hata majeshini humu kuna vikao vingi mnakaa, ila pana timu ambayo mkikaa kwenye vikao mle inaonyesha huruma, inaonyesha ndio hata sisi hatupendi mtu huyu awe anateseka, hata sisi hatuoni hivi, lakini tumtumie kama ngao, tumtumie kama namna ambayo ili atakapotoka tusiwe na madhara. Lakini ukweli wanapokuwa sasa kwenye vikao na mazungumzo ya aina ya imani yao, ukanda wao, huko ndiko wanakopeana mbinu za kila aina za pale tukaonekane wema, tukaonekana sisi hatupendi yawe hivi. Lakini ukweli ni kwamba inaposogea hali ya huyu mtu kupata nafuu, tutajua tutakavyoibua ka kitu kingine. Na ndio maana ninachohisi ambacho wengi mnafahamu mlioko huko ndani, nahisi mpango wa kumwachia Tundu Lissu haujafanyika mara moja. Mpango wa kutaka kutukomboa Watanganyika haujafanyika mara moja. Najua ni mpango ambao mara kadhaa imekuwa mnakaa vikao fulani, mnazungumza, inaonekana okay tu tunamwachia, tarehe ile tunamwachia. Alafu inapofika tarehe ile kunaibuliwa kakitu tu fulani kanakoonekana habari za kiintelijensia. Hakuna intelijensia wala nini, hakuna cha intelijensia wala nini. Kuna kundi ambalo kwao ni ibada kubwa, ni ushindi mkubwa, ni sherehe kubwa wanapoona hasa Watanganyika tunalia. Kwa hiyo hebu weka mfano. Wanaweza akawa wamesema kwamba tunamtumia Tundu Lissu kama ngao ya hiki ambacho vijana sasa wanazungumza kwa maandamano, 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 kwamba tutamtoa hiyo tarehe 6, alafu tutasema dai lenu la maandamano litakuwa kwa ajili ya nini sasa tumeshamtoa. Wakati uhalisia ni kwamba pressure yoyote ya maandamano haisukumwi hasa na Tundu Lissu kuwa ndani. Pressure halisi inaweza ikawa inatumika ajenda ya Tundu Lissu kwa sababu pengine ndo lugha inaweza ikawa inaeleweka, lakini pressure halisi ya maandamano wenyewe wanajua kwamba pressure tu halisi ikikolea, maandamano yakashika moto, vijana wakasema ndugu zetu waliokufa si wabaya kuliko sisi, kama ni kutuua na watumalizie. Presha kubwa inatokana na vitu vingi, na cha kwanza, watu ambao tumeuliwa ndugu zetu, hata unapomtoa Tundu Lissu, Tunafurahi, lakini ile furaha ya machozi, ile furaha ya kilio kwamba okay, huyu tumemwona, lakini ndugu zetu ambao hatujui walipo, wengine hata hatujui walishakufa, wengine tulijua walishakufa lakini hatujui wamefanywa nini, wamewekwa wapi. Wengine hata tunaambiwa walipelekwa wakiwa hai mochwari. Ndugu zetu hao wa hali gani, wako wapi? Huo ndo msingi namba 1 wa pressure ambayo hata wakimwachia Tundu Lissu pengine wakafika mara wakasema pengine yeye atuliza wanyamazishe vijana. Tundu Lissu hawezi kurudisha uhai wa watu ambao wameuawa, hawezi kutoa majibu ya waliopotezwa, wako wapi? Msingi wa mimi ninachosema hapa, Tundu Lissu anateswa tu, yani anateswa kwa sababu kuna watu ambao kutesa Watanganyika, kututesa ni ibada kwao. Hebu angalia kwa mfano Nyodo na namna ambazo sasa Wazanzibari wanapambana, Watanganyika hawatapata ni wageni, tunataka kazi wapate Wazanzibari, kwa sababu Mtanganyika sisi hatuitwi Wazanzibari. Automatically unaposema tu kazi wapate Wazanzibari, manake sisi wengine ni foreigners. Wazanzibari wenyewe hawani aibu, nadhani ni miaka yote hawani aibu kutaja maslahi ya Wazanzibari kwamba hayatakiwi yawe ndio hayo hayo kwa wageni wasio Wazanzibari ambao kwa wazi ni foreigners. Ukiona uchungu walio nao watu kuhusiana na Nyodo, kuhusiana na namna ambavyo tumekaliwa na Wazanzibari, Tundu Lissu hawezi kutuliza hiyo hasira. Hapa kuna namna tu ya kutaka Tundu Lissu ateseke. Ukiona namna ambavyo rasilimali zimefanywa ndani ya nchi, ajali zinavyotokea, barabara nyembamba, barabara zina mashimo, haziendani na wingi wa magari, haziendani na rasilimali za nchi. Ukiangalia hayo wanayofanya, si kwamba SGR what what, ukiangalia kwamba ni vitu tu ya kusema sema tu mdomoni na kuonekana kwenye michoro, havitatui kero iliyopo. Umeme ambao ulionekana baada ya kukamilika ile bwawa bei yake ingefika shilingi 50 kwa unit. Hakuna kitu kilicho ambacho utawala huu umejipa mamlaka na unafikiria cha nafuu chochote. Watu hawa presha ya kutaka waandamane, presha kabisa ya ile tu kabisa ambayo mwisho wa siku wakisema kama ni kufa na tufe, imebeba mambo mengi. Tundu Lissu wanatakiwa kumwachia kwa sababu tu sasa kuweko na shinikizo, Lakini nimesema pale mwanzo, kitu ninachokiona ni kwamba wazo la kumwachia Tundu Lissu halijatoka mara moja. Najua imeshawahi kile inapotokea wanasema intelijensia, hakuna cha intelijensia wala nini, hakuna cha intelijensia wala nini. Mimi niliangukie tena jeshi, mimi niwaangukie tena mataifa mengine yoyote yanayotuhurumia Watanzania, hasa Watanganyika. Na waombeni sana. Mimi ni mtu wa Mungu, popote nitakapoishia ni mtu wa Mungu. Tuokoeni, na waombeni, tuokoeni, tuokoeni. Tafuteni kila namna. Tumetambua sheria na mahakama zetu kwa sasa ni kama anaye control, sasa anazicontrol kwa namna ya kutuumiza Watanganyika. Hakuna tena sheria, Hakuna tena mahakama ambalo ni tumaini letu kwamba ni mahali tutapata haki. Tunaona ni mahali kunatumiwa, tunaona ni mahali ambako walioshika mpini wenye ambao kwao ni ibada kutuua, kututeka, kututesa, kutuumiza. Tunaona huko nako wameshikilia. Sasa ni kwa nini jeshi? Tuoneni huruma. Tunajua hata huko jeshini inawezekana kabisa kila mmoja anaogopa aonekane yeye ndiye chanzo. Lakini mimi nimeitoa wazo hili na nitoe kwa utulivu vizuri, sio kama mmefika hapa mnanisikiliza. Nimeitoa wazo hili. Nimesema hivi, popote ambapo mnakaa kikao kinaonekana kuna jambo fulani la kero, wanawaambia kwa sababu na nyie timu hiyo huwa mnaifahamu kwamba huyu ni upande wa watu gani. Mnapoona tu anasema hili jambo tumepanga tutalifanyia kazi pale na pale, pale na pale, siku hii linapita hapa, inapita hapa. Jeshini hakunaga michakato. Jeshini na watu walio na moyo wa haki kabisa hawaamini kwenye michakato. Hayo mambo akisema, kwa mfano anasema Lissu tunamwachia lakini tarehe 6 hatumtumie. Sema hapana, kama mnamwachia mwachieni leo. Na ili mateso hayo wanayopitia watu hawa, yani iweko namna vikao mwe mnafanya. Nisikizeni hapa vizuri, mwe mnafanya vikao ambavyo vinasema tukiwa hapa hapa litolewe tamko, litolewe tamko litatue hilo tatizo. Tukiwa hapa hapa, kama ni pesa itolewe pesa, kwa sababu pesa zisingoje bajeti kwamba sijui bajeti ngapi za huko nyuma zikifuatiliwa zishatekelezwa. Kama hazikutekelezwa pesa ilienda wapi? Pesa kama kuna mahali panahitaji pesa, pesa zimo mfukoni mwa hawa ambao walipanga bajeti kule nyuma na kusimamia, na zile pesa hazijulikani ziliko, ziko kwenye mfuko wa watu, hazihitaji bajeti. Hazihitaji bajeti, zinahitaji tu jamani, bajeti ya mwaka huu haipo, lakini bajeti ya mwaka jana, mwaka juzi, si ile, si za CAG ameshasema kwamba zilishapotea hizi na aina hizi. Haya, uliyekuwa waziri unajua ziliko, lete zifanye kazi hapa, unajua ziliko, la sivyo ufunguliwe kesi ya ufisadi, unaondolewa, ufunguliwe kesi ya ufisadi. Kila aliyekuwa waziri, kila aliyekuwa mkuu wa idara kwenye eneo fulani ambako upotevu wa fedha hizo na bajeti nyingi hazikutendeka, mabarabara mengi yalionekana tu tumeshatoa fedha, baadaye barabara hakuna kitu, tumeshatoa fedha huku hakuna kitu. Zile pesa zipo kwa watu. Kwa hiyo jeshi lisiingie kwenye milolongo na michakato. Unajua sasa bajeti haipo, bajeti ipo, pesa kama ni bajeti ya pesa ipo. Kwa hiyo lolote ambalo mnaona linatakiwa lifanyike mkiwa kwenye kikao hicho hicho, liwe linafanyika kwa anayetoka humo ndani, anatoka amechukia, amepasuka. Lakini yale mnayosema sijui mutayafa, tunapita mchakato huu tarehe 6, tunamwachia Tundu Lissu, tunapita mchakato huu, tunaacha kuwateka, tunaacha kuwatesa, tunaacha kuwapora, tunaacha. Waache leo kama ni mabandari kila walichouza leo. Nje na hapo, wao wakitoka hapo huwa wanaenda kwenye vikao kwamba hivi pale msemaji kabisa ambaye moyo wake wa dhati unataka mambo yawe hivi ni yupi? Ni yule. Akipelekewa mfuko huu, mnaonaje atanyamaza? Hawezi kunyamaza. Basi kama hawezi kunyamaza, yule asiishi. Yule asiishi. Jeshi, naombeni mtuokoe. Tuokoeni. Na mtoke kwenye mifumo ya vikao na mazungumzo ya watu ambao wanaitwa wanasiasa. Mtoke. Nyie sio watu wa kupanga mpango ambao unaingia kwenye mchakato. Jeshi ni watu wa amri na maelekezo. Hili limeshakuwa haya, Litendeke. Halijatendeka, panakuwa na maazimio. Haijatendeka, huyu wewe kiongozi, wewe uliyesimamia utakuwa out. Hiki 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 hiki. Tuokoeni. Tuokoeni Watanganyika, tuokoeni. Kinachosubiriwa kutoka hapa hakuna nafuu yoyote mbele. Punde hapa nilikuwa namsikiliza Samuel Sitta anasema tukija kukosana na Zanzibar, Dar es Salaam patakalika, sijui. Hakuna namna tunaweza tukaepuka hatari tunayoweza tukawa na hisi inaweza ikaja kutokea kwa njia ya kuharibu na kufanya namna zinazoumiza watu. Hatutaepuka. Ifike mahala hakuna anayeweza akawa anakataa muungano, yani uhusiano wa binadamu hakuna, kama mimi siko. Lakini uhusiano wowote ambao unatumika kwa mmoja kumuumiza mwingine, huo unatakiwa muachane kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Narudia tena hii statement. Hakuna mwanadamu mwenye moyo kamili kama wa kwangu, hasa mcha Mungu kama mimi, ambaye anapenda kuvunjika kwa uhusiano wa aina yoyote ambao wako nao watu. Lakini uhusiano wowote ambao mmoja anatumia uhusiano huo kuua, kuteka, kutesa, kuumiza mwingine, uhusiano huo unatakiwa kuvunjika kwa njia yoyote, kwa hatari yoyote, kwa hasara yoyote. Kwa sababu pengine ndipo mnaweza kila mmoja akarudi kwenda kujipanga na akafanyia kazi mapungufu yaliyokuwa nafanya uhusiano uwe na hasara hasa ya uhai upande mmoja wapo. Sijui eneo nimalize kusema naifahamu lugha hii, naifahamu vile ambavyo wanufaika wakubwa wa mateso haya, vile ambavyo wanaweza wakaifanya na kuitafsiri na kuitumia kama ni kitu cha kunifanya mimi niwe kwenye wakati mgumu. Anyway, mimi ni yule ambaye imenipasa kusema, kufanya nilichotakiwa bila kujalisha kitanikuta nini. Kwangu hiyo nami ndio ibada. Naamini utu ni kusema ulilopaswa kusema, hata kama watu wengine wangeona halitakiwi kusemwa hivyo. Huo ndio uchamungu, huo ndio utu, huo ndio utakatifu, huo ndio utu wema. Kitabu cha Biblia ninachosoma tafsiri yake kubwa hasa ni hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na asanteni sana ikiwa maneno haya yatapata kibali na thamani ndani yenu. Hongera kwa kunisikiliza. Amen.